Nature hapa tutajifunza kuhusu vitu vinavyoweza kusababisha mtu akapata saratani ya koo la chakula. Saratani ya koo la chakula ni saratani ambayo haitaki kupuuzwa na kila mmoja lazima atakiwa aweze kujifunza na kuifahamu vizuri ili aweze kuepuka. Tunafahamu kwamba saratani nyingi sana sababu zake hakika za kuweza kusababisha kwamba hii sababu imesababisha saratani kutokea hazifahamiki. Na hivyo hivyo ni kama saratani ya koo la chakula. Sababu ya moja kwa moja haifahamiki, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha vikaongeza uwezekano wa mtu kuweza kupata saratani ya koo la chakula. Sasa mara nyingi inatokea hivi kwamba pale ambapo seli zinapokuwa zinaendelea na maisha yake, kuna wakati fulani zinatokea baadhi ya seli zinabadilika namna kwa maana ya kwamba zinabadilika vinasaba vyake vinaanza kubadilika, na hivyo hizi seli zinaanza kuwa na tabia tofauti na seli zingine, na hivyo hata pale inapokuja kutokea taarifa ya mwili kwamba hizi seli muda wako wa kuishi umefika zife, zinakuwa hazifi, na badala ya kufa zinaanza kuendelea kuzaliana na kuwa nyingi na kuwa nyingi. Kwa hiyo maana kama zilitokea sehemu fulani zikaanza kuwa nyingi zikaanza kuwa nyingi, maana yake alafu hazifi, maana yake inakuja kutokea ni kwamba kunatokea kitu kama uvimbe. Kwa hiyo ule uvimbe tunaoita sasa ni uvimbe wa nini? Uvimbe wa kansa. Japokuwa sio uvimbe wote ni kansa, sio kila uvimbe ni kansa, lakini katika somo hili la leo tunazungumzia kuhusu huu uvimbe wa kansa ambao tayari umeshatokea. Kwa hiyo sababu ambayo imesababisha hizi seli ziweze kuwa na tabia hii mbaya au ziweze kubadilika, zipo sababu mbalimbali ambazo nitazielezea hapa baadhi yake. Sababu ya kwanza ni matumizi ya vyakula kama tumbaku pamoja na sigara, matumizi ya pombe, matumizi ya vyakula vya moto sana au vyakula vya baridi sana, lakini pia tiba ya mionzi katika kifua au sehemu ya juu ya tumbo pia inaweza kusababisha ikaenda kuchoma na kuunguza pale kwenye zile chembe-chembe hai za koo la chakula, na hivyo kusababisha uvimbe au zile seli kubadilika tabia. Na ni matumizi hafifu au ukosekanaji wa matunda pamoja na mboga mboga za kutosha, na hivyo kupelekea mtu kuweza kukosa virutubisho muhimu kama vitamini A, vitamini C pamoja na madini ya zinki, na hivyo kukupelekea kuweza kupata saratani ya koo la chakula. Na mambo mengine ni pamoja na mazingira machafu, kukaa muda mrefu katika mazingira machafu hasa yenye moshi au mazingira yenye kemikali, inaweza pia ya kusababishia ukameza zile sumu na zikakuletea shida. Na vitu vingine ni pamoja na maambukizi katika koo la chakula kama vile kupata maambukizi ya virusi vya HPV au kupata maambukizi ya fungus. Pia inaweza ikakuongezea uwezekano wa kuweza kupata saratani ya koo la chakula. Na kuna tabia pia au kuna kitu mtu anapokuwa na uzito mkubwa, pia nayo ni sababu mojawapo inaweza ikapelekea mtu akapata tatizo la kuwa na shida ya saratani ya koo la chakula. Na watu wengine ambao wana matatizo ya koo la chakula wenyewe, kwa maana ya kwamba kunakuwa na ile misuli ambayo inaunganisha misuli ya kwenye mlango wa kutokea kwenye koo la chakula kwenda kwenye tumbo, inapokuwa haifanyi kazi vizuri, kwa maana inaruhusu ile tindikali kuweza kutoka tumboni kuingia kwenye koo la chakula, pia inaweza ikasababisha mtu akapata uwezekano zaidi wa kuweza kupata saratani ya koo la chakula. Kwa hiyo hivyo, kama upo katika haya makundi ambayo ya haya mambo ambayo nimeyazungumzia, kaa chonjo, na kama inawezekana kuepuka, epuke kabisa ili kuweza kujiondoa katika hili kundi lenye hatari ya kupata saratani ya koo la chakula. Na kama
Tafiti zilizotumika katika video hii, linki yake inapatikana katika description box. Hakikisha umefungua description box na kuweza kuangalia hizo link. Na kama ungependa kupata ushauri wa masuala ya afya kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukabili, pia angalia utaratibu na mawasiliano yaliyo katika description box. Asante sana kwa kuangalia video hii, tunakukaribisha sana, na kama umeipenda video hii hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha like na toa maoni yako au maswali katika sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umeshare pamoja na marafiki zako kwa kuwatumia katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp, ili pia nao waweze kujifunza. Bila kusahau, hakikisha kwamba umejisajili katika familia kubwa ya Nature Care kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii kubwa ambayo tunajifunza kanuni mbalimbali za kutunza na kujali afya zetu.